Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Spika, nikuombe sana waziri, unapokuja utuambie tuna tatizo la vijiji vya Ntuntu, tuna Taru, Mboho, Mwau, Mahambe, Choda, Manjaru, Tumaini, Matongo, Unyang'anya. Mheshimiwa Spika, maeneo yote watu wanashiriki kunywa maji pamoja na mifugo. Hii ni hatari sana hata kwenye afya zao. Niombe sana kwa sababu Mheshimiwa Rais ana mpango wa kutua ndoo kina mama kichwani. Niombe sana juhudi ziongezeke katika eneo hili ili tusaidiane kuwasaidia wananchi hawa waweze kupata maji safi na salama. Lakini la pili yake ni kuongeza kupunguza kwenye maeneo ya unyweshaji mifugo. Leo sisi ni wafugaji kule, tuongeze uwezo wa kuchimba mabwawa ili angalau yapunguze tatizo la maji katika maeneo yetu. Mabwawa haya yakichimbwa yatasaidia sana kupunguza tatizo la maji kwa mali ya shughuli zingine, whether ni kufulia au kunywesha mifugo, ili maji yanayopatikana ni machache ya kunywa basi yapatikane kwa ajili ya kunywa tu. Hii itasaidia sana Mheshimiwa Spika kuondoa tatizo la maji katika maeneo yetu.
Asante sana Mheshimiwa Mtaturu.
Vinginevyo nirudie tena kushukuru sana wizara inafanya kazi nzuri, lakini tunaomba tuongeze bidii katika maeneo haya.
Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Mtaturu, nakushukuru sana. Katika mchango wa Mheshimiwa Mtaturu ametaja vijiji kadhaa ambavyo havina maji, lakini baadhi ya maeneo wanakunywa maji ya madimbwi wakiwa pamoja na mifugo. Katika vijiji hivyo ametaja kijiji kimoja kinaitwa Mahambe. Hicho kijiji ndio anachotoka Mheshimiwa Tundu Lissu. Amekuwa mbunge miaka 10, kijiji chake mwenyewe hata chanzo cha maji hakuna. Ndio muelewe haya mambo haya. Unajishughulisha na mambo ambayo ni very superficial, yale ambayo ni real politic, ambayo maji ndio siasa yenyewe. Nishughuliki nayo. Ndugu zangu hao bwana.